Tabora, karibu Toronto.
Kufuatia kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa darasa la saba kwa mwaka wa masomo 2022 na Baraza la Mtihani la Taifa NECTA, kumeonyesha kuwa ufaulu wa jumla umepungua kwa asilimia 2.3 ikilinganishwa na mwaka 2021. Kwa mujibu wa matokeo hayo yaliyotangazwa na kaimu katibu mtendaji wa NECTA Taifa Athmani Amasi, amefafanua kuwa jumla ya watahiniwa milioni 1.7 kati ya milioni 1.34 waliofanya mtihani huo wamefaulu katika madaraja tofauti tofauti, ikiwa ni sawa na asilimia 79.6. Taarifa hiyo imeendelea kufafanua kuwa kati ya watahiniwa waliofaulu wasichana ni 558,825 na wavulana ni 514,577, huku kitakwimu ikielezwa kuwa kuna pungufu la ufaulu kwa asilimia 2.35, japokuwa kwa idadi ya watahiniwa waliofaulu imeongezeka kwa asilimia 18.24. Kwa upande mwingine, NECTA imefuta matokeo ya wanafunzi zaidi ya 2194 sawa na asilimia 0.16 ya watahiniwa milioni 1.3 na kufungia vituo vya kufanyia mtihani katika shule 24 kutokana na kugundulika kuwa zilifanya udanganyifu katika mitihani hiyo na vitafunguliwa mpaka NECTA itakapojiridhisha. Hata hivyo, idadi hii ya waliofutiwa matokeo ni mara tano zaidi ya watahiniwa 393 waliofutiwa matokeo ya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi kwa mwaka 2021. Shule ambazo vituo vyake vimefutiwa matokeo ni pamoja na shule ya msingi Kadama iliyopo Chato Geita, Rweikiza iliyopo Bukoba, shule ya msingi Kilimanjaro iliyopo Arusha, Sahare jijini Tanga, Ukerewe Mwanza, Peaceland iliyopo jijini Mwanza, Karume mkoani Kagera, Kazoba iliyopo mkoani Kagera, Busara jijini Mwanza, Jamia Kagera, Winners Mwanza, High Challenge Arusha, Tumaini ya jijini Mwanza, Olele jijini Mwanza, Mtakatifu Severine Kagera na shule ya msingi St. Anna Marie ya jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kaimu mtendaji wa NECTA Taifa Athmani Amasi, vituo hivi vimefungiwa kwa mujibu wa kifungu cha 48 cha kanuni za mtihani mwaka 2016. Mkoa wa Mwanza ndio unaongoza kwa kuwa na vituo vingi vya mtihani vilivyofungiwa kwa kuwa na shule 9, ukifuatiwa na Kagera wenye shule 5, mkoa wa Mara shule 2, mkoa wa Arusha shule 2, Geita shule 1, Dar es Salaam shule 2, Pwani 1, Tanga shule 1 na mkoa wa Songwe ukiwa na shule 1. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.